Karibu kwenye News Basement leo, siku nyingine nzuri kabisa, lakini Clouds ni mchongo na bado tunaendelea kukupa michongo. Na kati ya kitu ambacho ni mchongo mkubwa ambao tunakukaribisha kwa siku ya kesho ni kwa ajili ya kutoa damu uweze kusaidia pia wananchi wengine wagonjwa ambao wako mahospitali. Unajua watu wengi wanachukuliaga tu nitatoa pale ambapo nitakuwa na ndugu au mtu wa karibu ambaye ana uhitaji kwa haraka. Lakini haitakiwi kuwa hivyo, inatakiwa uwe tu uko aware kwamba damu inahitajika kila siku na hauwezi jua nini kinaweza kikatokea kesho, akawa hata mtu wako karibu sana ndo ambaye anahitaji damu. Hivyo changia damu. Unaweza ukaja hapa siku ya kesho mapema kabisa Ijumaa, na watakuwepo watu kibao, wasanii kibao ambao watakuwepo kwa ajili ya kuweza kuchangia damu pamoja na timu nzima ya Clouds Media Group. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja. Baadaye pia Tei atakuja hapa na kuweza kukupatia stories za sports pamoja na entertainment. Alright, welcome back. Ninachotamani ufanye cha kwanza ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini natamani nikuulize swali la kwanza kabisa. Je, ukigundua kwamba mpenzi wako ambaye unaye ametoka kimapenzi na mama au baba yako, je, utafanyaje? Utafanyaje pale ambapo utagundua kwamba mpenzi wako ametoka kimapenzi na baba au mama yako? Utafanya nini? Katika stori za leo ya kwanza tuanzie kwa jirani zetu hapa Kenya, ambapo mchungaji mwenye miaka 42 wa kanisa moja huko katika eneo la Machakos basi amefumaniwa live kabisa kwa mtu ndani kwake akiwa na mshirika wake akidai kwamba alikuja kwa ajili ya kumuombea. Katika kisa hicho mwanamke huyo aliachwa nyumbani na mume wake, na mume wake anadai kwamba yeye alikuwa nje, amesafiri kidogo nje ya eneo hilo ambalo alikuwa akiishi pamoja. Kwa hiyo katika zile safari za hapa na pale akahisi kwamba ninahisi mke wangu kuna namna ambavyo ananichiti hivi kama sielewi. Basi akarudi nyumbani kwa ajili ya kuja kumsalimia. Alipokuja kumsalimia akatoka mapema asubuhi na kumwaga mke wake kwamba naenda shamba. Alipoenda shamba, wakati anarudi ndipo akamkuta mke wake kitandani kwake na mwanaume mwingine. Alipoulizwa akasema yule ni mchungaji wake na alikuja kwa ajili ya kumuombea tu, lakini sasa katika maombi naona ndio yametokea hayo yote ambayo yameweza kutokea. Mimi kwa kweli kwenye swala la wachungaji na mambo ya dini mimi huwa nasemaga sinaga maneno mengi. Unaweza ukaniambia mchango wako katika hii ni nini katika story hiyo hapa. Sawa, story nyingine tunaelekea mpaka huko Ghana ambapo limetokea tukio la kushangaza baada ya dada mmoja kushare screenshot zake kuhusu mahusiano yake ambayo yametokea. Kama unavyoweza kuona hapo kuna hizo screenshot ambazo alikuwa anaelezea tukio zima ambalo limemuumiza sana na likampelekea yeye kuita wanaume wote ni takataka. Tukio hilo ni baada ya mchumba wake ambaye wamekaa kwenye mahusiano kwa mwaka mzima kutoka kimapenzi na mama yake mzazi. Anasema na sio tu kwamba walikuwa wachumba, yaani alikuwa ni mchumba, alikuwa amemsaidia vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanasaidiana kimaisha, ikiwa ni pamoja na kumlipia ada mwanaume huyo. Sio ada tu, lakini hela za mitihani, hela ndogo ndogo za shule na kila kitu alikuwa mwanaume huyu anazitoa kwa binti huyo. Na baada ya kukaa kwenye mahusiano kwa muda sasa, imefika wakati ambapo wanaona wapeleke vitu katika level nyingine, katika step nyingine, na kijana akawa anaomba hela. Katika kuomba hela, binti akawa hana hela kwa wakati huo. Kwa hiyo akaona aende kumwambia mama yake kwamba mama, ninaomba unisaidie fedha kidogo kwa sababu boyfriend wangu ana tatizo 1 2 3 na mambo tunataka yaendelee sana. Katika kumwambia mama yake, mama yake ndo anamwambia he, mwanaume mwenyewe mimi nimeshakuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo imeleta mkanganyiko na mvurugano mwingi sana, watu wengi wakiwa wanatamani kujua, je, mahusiano sasa hivi ya binti na mama yake yakoje huko katika mitandao ya kijamii baada ya ugomvi huo. Natamani nijue ingekuwa ni wewe kwanza ukigundua kabisa kwamba mzazi wako ametoka kimapenzi na mpenzi wako ambao ulikuwa unampenda na unatarajia kabisa, unaona hapa hii ni ndoa kabisa hii, je, utafanyaje? Lakini pia mahusiano wako wewe na mzazi wako, je, yatakuwaje? Pia unaweza ukaniambia katika comment na nitarudi kwa ajili ya kuzipitia. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja. Alright, welcome back. Na sasa hivi nataka nimlete Tei Mnyama ambaye atakupatia stories za sport pamoja na entertainment, na ninaamini kuna vingi ambavyo amekuandalia kwa siku ya leo. So let's watch it out. Tei, karibu.
Sawa Favi, kwa upande wangu mimi bwana nina story kutoka TFF pale. Tunafahamu kabisa moto unazidi kuwaka. Nani atakuwa rais wa TFF katika awamu inayofuata? Basi utazidi kufahamu vizuri kabisa, na watu wamezidi kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu na kwa ajili ya kuwania au kugombea urais pale TFF. Na mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars, namzungumzia Ally Mayai, leo Alhamis Juni 10, 2021 amechukua fomu ya kuwania kiti cha urais pale TFF. Lakini mwingine ni mbunge wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba, leo Alhamis tena Juni 10, 2021 amechukua fomu ya kugombea urais wa TFF, na watu wamezungumza mengi sana. Kuna watu wanasema hawa watu wanataka vyeo vyote, hasa ilipofika kwenye swala la Abbas Tarimba watu wanasema une anataka kila kitu, lakini ngoja tuone nani atapita, nani ni nani. Maneno yamekuwa mengi sana, gumzo limekuwa kubwa sana, tumeona watu wengi sana wamekwisha jitokeza, na leo hao ni baadhi tu ya waliojitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania urais pale TFF. Mimi nitazidi kukujuza vizuri kabisa nani ni nani hapa hapa kwenye News Basement. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media.
Yes, shukrani sana Tei kwa stories za sports pamoja na entertainment, lakini nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukiitazama show hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za kipekee kwa Casio Posters behind the camera hapo akihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa sana. Nikukumbushe tu kwamba kesho hapa mjengoni basi kila mtu atakuwepo kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Changia damu, okoa maisha, hakikisha pia unakuwa mzalendo katika nchi yako. Moja ya njia ya kuwa mzalendo ni wewe kuchangia na kuwasaidia wengine ambao tuko pamoja. Inawezekana isiwe kifedha, lakini pia hata kwa damu inawezekana. Mimi naitwa Favi, tukutane kesho mjengoni.